Ni mtu.
Wanafunzi wa shule za upili katika kaunti ya Bomet walishiriki katika upanzi wa zaidi ya miti 3,000 katika shule ya upili ya St. Catherine inayopakana na msitu wa Mau. Ni sehemu ya juhudi za uhifadhi wa mazingira na kusaidia serikali ya kitaifa kufikia shabaha yake ya upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
Hebu toa hiyo mtungi kando kiasi.
The reason why we settled on tree planting actually is because this area is bordering Mau forests, and there is a lot of tendency for people around here not to plant trees actually. And that is why we thought this change begins with the young people, and that is why we are targeting high school students to mentor them and to instill that responsibility of caring for the environment.
When we are doing about the tree planting, when we are doing the mentorship, it enables us to create the information inside them when as young that they are, to make sure that they are the future leaders, they are the future people who will develop this country, they are the people who understand what is the impact of the green economy.
Our goal is to empower, to educate, and to make terms of climate change. So we are grateful that we were able to be part of this initiative, especially the mentorship program and the tree planting.
Wakazi wa kaunti ya Kirinyaga na hasa eneo la Kimbimbi wanawaonya